Mimi nataka nichukue nafasi hii nishukuru timu hii ya Kenya Kwanza kwa sababu leo sisi kama jamii ya Wapokot na Wakenya wa West Pokot tumepata nafasi ya kupeana mambo yetu ambayo itashughulikiwa na serikali ya Hasla mwenyewe William Ruto. Hiyo mambo yote imechukuliwa. Mimi nataka kuhakikishia wananchi wa West Pokot, kwa sababu mimi ni kiongozi wenu, hiyo mambo yote itachukuliwa na gavana ambaye tutampea kazi kuanzia tarehe 9 Kachapin, kwa niaba ya wananchi wa West Pokot ataenda Nairobi kusign pamoja na Rais wa Kenya William Ruto, ili ijulikane kwamba sisi watu wa West Pokot tutakuwa kwa serikali. Na mnajua ile Kachapin atasign Nairobi ni ile mambo yote wananchi wameongea hapa, si ndio? Sio kama ya wale watu wachache wanajifanya hapa alafu wanatuletea mzee kitendawili wanaongea na yeye na hata hatujui kumbe wameomba makazi yao. Si hii ni ya wananchi? Mmesikia mambo ya madini, mmesikia mambo ya factory, mmesikia mambo ya mama mboga, si hapo iko sawa? Mimi nataka nijibu kitu kimoja tu kwa ufupi. Sisi watu wa West Pokot hatufuati William Ruto kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Sisi tunafuata William Ruto kwa sababu ya akili na ajenda ambayo ako nayo kwa Wakenya. Na hiyo ajenda ni hii ya bottom up, si ndio? Hiyo ajenda ni hii ya bottom up. Siku tumekuwa na shida hapa West Pokot, wakati kulikuwa na landslide, rafiki yangu Murkomen ni witness, alikuja na helicopter akapeleka pesa huko Parua, akapeleka pesa huko Tapach na akatuachia helicopter yake siku 2. Na unajua ule jamaa yangu Lonyangapuo alikuwa anatumia helicopter, si ndio? Na ilienda ikasaidia watu wetu, ikabeba madaktari. Hata nakumbuka siku hiyo Murkomen alikosa nafasi, tukakaa na yeye hapa. Leo ikifika siku ya kura, mnataka kutuambia mambo ya mzee ya kitendawili. Hiyo siku mzee ya kitendawili alikuwa hapa? Alikuwa? Nataka watu wote Wakikuyu wakiwa hapa, Waluhya, Wajaluo, wa West Pokot, tuko nyuma ya William Ruto na tutadeliver 99% ya kura ya West Pokot na MCAs wote kwa chama ya UDA. Asanteni sana.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.